Kijana mdogo afu mzigo wa kutosha, inawezekana eh?
Unajua chochote kinawezekana duniani.
Ndio.
Ya, siku zote chochote kinawezekana duniani. Ni wewe tu vile nafsi yako inavyoamua.
Mawazo ya kupambana yalitokana na nini hisa?
Mimi toka nikiwa mdogo, napenda mafanikio. Unaelewa? Yaani nilikuwa sipendi shule lakini napenda mafanikio. Katika moja ya watu ukiniuliza alichangia namna gani kwenye maisha yako, lazima nitamtaja huyo bwana anaitwa Shafi kaka.
Ndio. Okay, yupo
Mpaka leo yupo na namuomba sana Mwenyezi Mungu ampe mambo mazuri mazuri yawe upande wake.
kabisa. Ukaenda kufungua?
Nikaenda kufungua sasa sehemu yangu hiyo ndio sehemu yangu rasmi kabisa.
Ndio.
Naifungua sasa kwa ajili ya kuanza mapambano. Kama unajua lazima uanze na changamoto. Kwanza unaogopa, nitaweza kweli?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku nimekuambia kwa mtu ambaye mwenye imani unamwachia Mungu kila kitu. Na ukimwachia Mwenyezi Mungu kitu chochote ambacho kinakuwa kipo kwenye moyo wako unaamini kitafanikiwa, lazima kitafanikiwa kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wapo wanaoniomba niwape.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwachia Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Baada ya kufungua ile duka lilifanya vizuri sana.
Ilikuwa duka la nini?
Duka sasa la kuuza furniture.
Ah, okay.
Yaani duka la kuuza furniture unatengeneza milioni 2 tu.
Kwa ile ile milioni 2.
Nilianza na kama viseti viwili, unajua viseti vitatu.
Ndio.
Tengeneza zile kochi, mtu anakuja ananunua na ondoka. Kwa hiyo baada ya kufungua pale nilipata matokeo makubwa sana. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, nauza, napata repair, nafanya nini. Kwa hiyo ikajikuta hata kule sasa ambako nilikotoka watu wakawa waendi, wote wanaishia.
Wanakuja wale watu wako uliokuwa uko nao wanakutafuta huko.
Kwa kule hata kule tena wakawa hawawezi kufanya biashara. Biashara yote naifanya mimi pale. Umeona, kwa nilifanya pale karibia miaka mitatu hivi. Miaka miwili mitatu. Lakini ilikuwa ina mafanikio makubwa sana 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 sana.
Na ofisi ikawa kubwa tena.
Kwa sababu unajua, afu mimi nilikuwa mimi sina matumizi yoyote yale. Kwa ukipata fedha unaweza ukajimix zaidi kwa sababu unakuwa haina matumizi ya ziada. Sio mtu wa starehe. Kuzungumza starehe tunajua kabisa kabisa.
Ah, wewe sio mtu wa starehe. Huko mbeleni utaniambia, tuendelee kwanza. Ehe.
Kwa hiyo umeona kwa pale ndo nikafanya miaka 2 nikapata mafanikio makubwa sana.
Ndio.
Nikajenga kanyumba kadogo kadogo ka kuishi miaka 2 hiyo, umeona?
Ndani ya miaka 2. Ndio.
Nikajenga kanyumba kadogo kadogo ka kuishi pale, nikanunua pikipiki ya kutembelea, umeona?
Ndio, ndio.
2012 na 13 sasa tunatafuta.
Ndio.
Kwa hapa nikaendelea sana biashara zangu za furniture tu. Ya furniture nafanya furniture hivyo ya. Kwa hiyo nikawa naweza kujikimu kimaisha, naweza nikafanya nini, nikatafuta mke nikaoa.
Au elfu mbili kumi na kumi na mbili hiyo.
Umeelewa? 12 hiyo sasa, 12, nikatafuta mke nikaoa.
Ulikuwa speed sana mzee. Au?
Sasa unajua sikuwa spidi, lakini sasa unajua sisi Waislamu unafanya ibada lazima uwe na mke.
Ndio. Ndio.
Lazima sitakuwa ni mtihani, kwa hiyo lazima uwe na mke.
Ndio.
Kwa hiyo nikaoa, japo mdogo, nimeoa mdogo sana. Kwa hiyo maisha yakaendelea sasa.
Ndio.
Tukaenda tukaenda.
Wale ndugu zako uliokuwa waliokufanyia vile wakawa wanajua sasa na wewe unaendelea.
Wanajua anaendelea, lakini sasa unajua mtu ambaye amekutoa wewe kwa ubaya, afu anavuna unafanikiwa, lazima kunakuwa kuna, lakini sasa utafanya nini?
Ndio, ndio. Ndio. Wewe unapambana.
Sasa wewe unapambana, usiangalie sana watu, wewe mwachie Mwenyezi Mungu, hawe ndo mlinzi wako.
Ndio.
Kwa hiyo vita itakuwa kali, lakini mwisho wa siku hawawezi kufanya kitu chochote.
Kabisa.
Kwa hiyo mwachie Mwenyezi Mungu. Unajua na Mungu anasema haumfiki msiba mtu bila idhini yake yeye. Yaani Mungu mpaka aamue.
Kabisa.
Jambo baya haliwezi kufika wewe mpaka Mungu ndo aamue.
Mpaka amu. Mpaka amu.
Kwa mimi mapambano yangu yakaendelea mazuri sana. Kwa mishale ilikuwa mingi, lakini ilikuwa ni sababu ya mimi kufanikiwa zaidi na zaidi zaidi.
Kusogea.
Kwa hiyo nikafanya kazi ile nikaishika Tegeta nzima ile. Kwa hiyo ikawa kuanzia, unajua watu wa Tegeta wanahudumia kuanzia Goba, wanahudumia Bagamoyo yote ile, Madale, sijui Salasala, yote nikawa na wahudumia mimi.
Ndio.
Kwa pale nikapata fedha kidogo nyingi, nikamwambia nimejenga nyumba, nikapata familia. Sasa lakini ya, na kiwanja nilinunua, nimeweza kiwanja ndo nikajenga nyumba.
Na kiwanja ulinunua ama
Japo viwanja vyenyewe ni vya milioni 3, lakini kipindi hicho ni nyingi.
Kweli.
Sasa hapa akili, unajua sasa mtu ukiwa unawaza mafanikio makubwa, kila siku unataka ucreate namna gani utapata pesa. Sababu umepata milioni 10 unaona haitoshi. Unajua maisha ndo mtu alivyo duniani.
Ndio.
Ukipata milioni 10 unataka upate 20. Ukipata 20 unataka upate 30, na ndio ilivyo, yani pesa haiwezi kutosha. Kwa hiyo nikawa najiona sasa hapa kwenye furniture tayari nafanya vizuri, nitafanya nini ili niweze kuendelea zaidi na zaidi. Hapo tayari furniture imekubali, nimekwambia nimenunua mpaka gari ya kutembelea kidogo kidogo.
Hapo umeshanunua gari.
Kigari. Kwa sababu katika ndoto zangu nilipata sio mbaya.
Hela ulipata basi wakati huo.
Kwa sababu katika ndoto zangu kitu cha kwanza mimi napenda duniani ni gari. Gari mimi napenda sana. Sana sana sana. Gari napenda sana. Kwa hiyo nikanunua kigari, nilikuwa nikawa kwa kifupi.
Aina gani?
Ilikuwa Toyota Do It inaitwa.
Eh.
Toyota Do It, vigari fulani vidogo kama vipaso fulani.
Eh, ndio navijua ndio.
Nilinunua milioni 4 kipindi hicho. Tena used tu ilikuwa mkononi kwa mtu.
Ndio. Mm.
Sio kibaya sana lakini kwa kipindi hicho ukinunua unaona kweli mtu kapambana. Kwa mapambano yakaendelea sana 2000 na nadhani sasa 2013 2014 imeenda hapo.
Ndio. Mm.
2015 bado nafanya furniture mpaka 2016 nafanya furniture. Ilifika 2016 sasa unajua ukishakuwa kwenye magari, ukiwa unapenda magari, unakuwa unapata marafiki wengi sasa wa magari, unajua, ushafahamu hicho kitu.
Mm. Okay, ndio.
Kwa hiyo nikakutana sana watu wengine wengi, ndio ikiwemo kina Doto Magari, kuna mtu mmoja anaitwa Ismail Mbamba.
Ah, okay.
Watu unajua labda kwa wasichokijua watu, Doto wanadhani mimi nimemjua juzi.
Mm.
Doto nimejua toka 2017.
Eh, ndio. Ah, hata mimi nilijua mmejuana na Doto juzi.
2017. Mimi nimemjua Doto 2017 ndio tumejuana na Doto. Kwa bwana mmoja anaitwa Mlaki, na alikuwa muuza magari.
Mm.
Mpaka sasa hivi anauza magari.
Ndio.
Yeye ndo alikuwa kama yani ukienda pale mteja ili ndio sasa tukajuana naye pale.
Mm. Okay.
Toka 2017. Kwa hiyo ukiwa unapenda magari unajua unakutana na ile cycle ya watu wa magari, unatengeneza urafiki.
Saiko yako ni wale wale watu wa magari. Mm.
Kwa hiyo nikawa sasa washikaji zangu wengi wanauza magari, kuna Ismail Mbamba, sijui kina Abasi, kina nani. Yaani watu wa magari wengi nikawa na tembea nao ikiwa na Doto.
Mm.
Kwa hiyo ile kubadilisha magari sasa kwenye akili yangu inaniambia lakini hii inaweza nikawa ni biashara nzuri. Unaweza ukafanya, lakini utaifanyaje hauna pesa?
Mm.
Unajua biashara ya magari nayo inahitaji pesa. Lazima uwe na fedha kidogo, milioni 50, 100, 200.
Ndio. Mm.
Inahitaji fedha nyingi. Lazima nitafanya nini ili nipate fedha? Mimi waga kwenye akili yangu kitu kiniambia fanya hivi na mimi nafanya hapa hapa.
Mm.
Akili moja kwa moja ikaniambia ile nyumba unayoishi unaweza ukauza alafu ukafanya biashara ya magari.
Ile nyumba yako ile.
Ile ile uloanza nayo unaweza ukauza alafu ukafanya biashara ya magari.
Eh, ndio.
Lakini pia ile pesa utakayopata kwenye magari utajenga nyumba nyingine.
Mm.
Umeelewa? Umeelewa hizo hesabu?
Unauza nyumba ufanye biashara ya magari alafu utajenga nyumba nyingine.
Japo lakini nafsi moyo mwingine unakataa unasema lakini je nikifeli nyumba imepotea hiyo, unarudi kupanga. Lakini sasa unaangalia kwenye akili, unajua na nimesema pale ni nini akili yako inakutuma kufanya.
Mm.
Yaani ufanye kitu gani uweze kufanikiwa.
Eh, ndio.
Kwa sababu kama kweli umelenga utaweka hichi kitu na ukipiga hesabu biashara magari haina hasara, ni gari labda liungue moto. Lakini tisa 10 yote unayafanya ukimwachia Mwenyezi Mungu yanakuwa vizuri sana.
Mm.
Basi nyumba yake ile nikaiuza, ile nyumba yangu.
Mm. Ukaiuza?
Nikaiuza kama milioni 50 hivi nikapata. Kwa ile milioni 50 sasa ndo nikaanza kulenga. Wanasema unajua kwenye biashara ya magari kuna kitu kimoja kinaitwa kulenga. Yaani unanunua gari kutoka kwa wamiliki wale ambao sasa labda ana shida, ameichoka gari.
Mm. Eh, ndio.
Yeah, anataka kubadilisha gari, wewe unainunua, alafu unairekebisha rekebisha, baadaye unaiuza kwa pesa kidogo, unaweka profit milioni 2 moja iko hivyo.
Bei. Eh, ndio.
Basi ndo nikawa naanza, sina ofisi lakini nafanya tu hivyo. Nikija Kinondoni nachukua gari moja naitumia gari moja tena ni kama tatu mbili, unajua gari ni kwa kama mbili au tatu.
Mm.
Nikichukua mbili kwa nazo zikiuza hivyo hivyo tu.
Na muda huo pengine unachukua kwa kiasi gani? Wewe ulikuwa
Sasa kipindi unakuwa una hela, unakuwa unacheza na vigari vya milioni 7 8.
eh, eh, ndio.
7 8.
Unaenda unarekebisha kidogo.
Ya ukikisha kiuza 12 unapata milioni 2, ndio hivyo ilivyokuwa.
Ah, okay.
Umeona kwa kina hapo sijafanya hata sina duka la magari wala sina showroom. Na Tegeta tu gari zangu naziacha Tegeta, kina Doto akija na Ismail nachukua naondoka naenda kuuza.
Mm. Eh.
Maisha yanaendelea. Kwa hiyo nikafanya hivyo, nikapata pata kiasi, ikabidi tena nianze sasa kurudisha kanyumba ambako nimekauza. Kanunua kiwanja, nikaanza sasa kurudisha nyumba. Lakini na akilini unajua na tabia ya kucreate.
Mm. Mm.
Nikaona kumbe hata kwa sababu ile nyumba nilijenga kama kwa milioni 40 hivi, lakini nimekuja kuuza kwa milioni 50.
Okay.
Nikaona kuna profit hapa ya milioni 10.
50 ndio. Eh, ndio.
Umeona? Nikaona kumbe hata hii nyumba pia inaweza kuwa ni biashara. Umenielewa? Nishapata akili hata hii nyumba sasa nikajenga nyumba nzuri tu, labda nikatumia milioni 100, nikauza kama milioni 150, na hii ni biashara.
Eh.
Yaani moja moja akilini nikaiweka tena hii nayo pia ni biashara.
Eh, ah, hii ni biashara nyingine.
Nao pia ni biashara.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nikajenga sasa nyumba nyingine kwa ajili sasa ya kukaa. Lakini yule sema Bunju tu, mimi nyumba zangu zote nimejenga Bunju.
Ukaijenga wapi? Bunju ndio. Okay.
Kwa hiyo nikawa nafanya najenga nyumba Bunju kwa ile profit ninayofuata kwenye makochi, kwa sababu bado makochi yanafanya vizuri mpaka leo yani.
Mm. Ah, okay. Eh, mpaka leo eh?
Mpaka leo. Kwa ile profit naipata kwenye makochi naidunduliza naipeleka kwenye nyumba, na huko kwenye gari nikigusagusa napeleka kwenye nyumba.
Okay.
Kwa hiyo ile nyumba paka ikaisha vizuri kabisa tena nyingine.
Eh, ndio. Kwa shilingi ngapi
Ile sasa ni kwa sababu nilikuwa napata fedha nikajitahidi kujenga nzuri zaidi. Ikafika mpaka milioni 100.
Mm.
Unaona?
Mpaka milioni 100.
Kwa hiyo nikajenga nyumba milioni 100.
Ehe.
Na wakati duka liko vizuri, na huku kwenye magari pia yako matatu mawili yananisukuma. Kwa maana hatua moja maisha piga kutoka moja kwenda nyingine.
Mm. Nyingine.
Ulikuwa una nyumba, Ulikuwa una nyumba umeiuza, lakini sasa umepata nyumba na gari zako zipo na biashara zako zingine zinaendelea.
Za zinaendelea.
Kwa hiyo umeona mahesabu yalivyokuwa ni mazuri hayo.
Mm.
Ehe. Basi nilipokuwa na ile nyumba nimekaa kama miezi miwili mitatu, mteja naye akaitaka.
Mm. Ile nyumba. Ehe, unataka uipeleke. Ah, wana biashara zako bwana.
Umeona?
Ehe.
Mteja amefika ile nyumba milioni 150, mimi nyumba nimejengwa kwa milioni 50 tu. Ya milioni 100.
100 ndio.
Sorry.
Unaona kuna 50 inaongezeka.
Kwa kuna profit ya milioni 50. Ile nyumba ulijenga kwa miezi 6, umeona ndani ya miezi 6 umeongeza milioni 50.
50.
Nikaona hii siwezi kuacha hii.
Mm.
Na yenyewe nikaipeleka.
Ukaipeleka. Eh bwana eh.
Wako unapata hela nyingi kwa pamoja. Umeshapata milioni 150 kwa pamoja kutoka kwenye zao la nyumba. Umeona?
Mm.
Kwa nilipochukua milioni 150 nikaingiza na yenyewe moja kwa moja kwenye magari.
Kwenye magari
Kwa kidogo basi nikawa na mtaji, na mtaji mkubwa.
wa kutosha. Okay. Mm.
Ndio sasa ikabidi mawazo akaja moja kwa moja ya kufungua showroom, kwa sababu sasa kipindi hicho nikawa na gari nyingi afu ziko kwa watu, unampa huyu 4, 3, 2.
Eh, ndio.
Unasema
Kulikuwa na riski kufanya hivyo kama magari yanakuwa kwa watu eh?
sasa siku zote unajua unavyokuwa hauna duka, yani huna ofisi, na kuwa na ofisi unajua hakuna riski yote, kwa sababu gari unajua kadi unabakia nazo mwenyewe, unampa tu mtu.
Mm. Mm. Eh, ndio. Eh, okay.
Kwa hiyo riski hamna, lakini ni vizuri zaidi ukifungua showroom yako, mteja anakuja anaona hapa, inakuwa vizuri zaidi.
Eh, ndio. Mm, ndio.
Unaona?
Ndio.
Basi nikafungua showroom sasa. Hapo ndo akili ikaanza sasa, nahitaji kufungua showroom. Kamtafuta Doto, kamtafuta, alikuwa kuna Ismail Mbamba, kuna Abbas.
Mm.
Tukasuggest eneo, tukahitaji jamani, ni hila hapa eneo tunalitaka. Basi tukaanza kulifuatilia.
Mm.
Tukalipata, tukalilipia kila kitu, tukaomba BRELA, kila kitu yani kwa kifupi.
Mm. Mm.
Yani ile inahitajika kwa ajili ya kufungua sehemu ya magari, kwa sababu sisi tunadili kama udalali hivi, tumefungua kwa sababu tunajua bado hatujawa na mafedha makubwa yani ya kufanya makampuni si ya kuagiza nini ya.
Eh, ah, okay. Ukubwa ndio. Mm, okay.
Kwa sababu tunadili na gari za namba sana, unafanya hivi. Tukaomba kibali tukapewa. Ilikuwa mwaka juzi sasa, mwaka jana, sorry, mwaka jana hiyo.
Mwaka juzi ndio. Mm. Mm.
Ndo sasa tukafungua Tambuu Motors. Tukaanza kama na gari 10 tu. Gari 10 tulianza nazo 10 au 12.
Mm.
Yaani maximum ni kama milioni 200 au 180 hivi ukijumlisha general ya nani ya mtaji.
Ndio.
Sasa umefungua ofisi sawa.
Mm.
Namna gani utawafikia wateja?
Utawafikia wateja.
Unajua biashara ya magari inahitaji kwanza ufahamike.
Eh, ndio.
Ushanielewa?
Mm.
Inahitaji ufahamike zaidi utafanya biashara. Biashara magari tofauti unajua na kitu chochote kile. Gari inatakiwa ufahamike. Nataka gari mtu afikirie, nataka gari, nataka niende kwa nani? Hapa niende kwa mtu fulani. Ndio gari biashara yake inavyotaka. Sasa tutafanya nini? Ili tufahamike.
Mm.
Anasema basi ngoja tudili tuna mitandao ya kijamii. Sasa
Mm.
vile vichekesho alivyokuwa anavifanya Doto, yani tukikaa ile story, hii sasa nini tunacheka sana pale.
Eh, ndio. Eh. Mm.
Sasa mimi kaa kwenye akili yangu nikajiuliza, hivi hii mimi nafurahi, hamna mtu mwingine atafurahia zaidi hichi kitu kama ninachokifurahi mimi.
Kama mimi nafurahi. Mm.
Anyway, tukachukua video ya kwanza ilikuwa ya Doto, mimi nilikuwa na gari Prado, kuna Prado na nilikuwa na Prado 150.
Mm.
Akanikuta sehemu naifanyia, yani naifanyia kama service tu, amenikuta pale. Akaanza kunipamba sasa.
Mm.
Ana Isa tajiri, lakini sasa kipindi hicho hamna mtu anayejua.
Eh.
Tajiri una baya, umenyoka, ukifa hozi, awe kiboko kabisa. Na ndio video ya kwanza iliyoenda kwenye mitandao ya kijamii sana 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 sana.
Mm. Watu wakaipokea vizuri.
Kwa mimi nikachukua ile clip nikaiposti, nilikuwa natumia TikTok.
Mm.
Unajua mimi umaarufu wangu umeanzia TikTok.
Ah, umeanzia TikTok.
Kwa nikaipandisha TikTok ile.
Mm.
Lakini mapokeo yakawa makubwa sana sana. Unaelewa kitu ukiweka Sasa kila mtu yani watu wamepress kina nani wasanii, yani wamependa ile namna anachokifanya.
Mm.
Kwa kumbe watu wanapenda hichi anachokifanya Doto Umeona?
Mm. Mm.
Basi nikawa kila sasa nahakikisha kila siku tunapata content moja mimi naiweka. Kwa akija ofisini mimi namvizia, sababu yule mtu mzuri wa kumvizia usimwandae.
Unaiweka ni. Eh, ndio. Ah, okay.
Akifika pale akianza kwa mimi natafuta content moja naichukua naiweka TikTok. Umeelewa? Watu wanapenda. Huyu ni nani? Yeye hata hapo kipindi hicho hajui lolote, hata mtandao wa kijamii hana.
Ah, ndio.
Lakini anaenda mjini kweli kweli. Hii sasa ni nani? Anasema anaitwa Doto. Anatumia mtandao, anatumia account gani Instagram? Ngambia huyo hana, lakini tutafanya mpango atafungua. Basi mimi nikamwambia bwana, sasa hivi inabidi ufungue nini Instagram kwa sababu watu wana uhitaji sana mkubwa wa kukujua.
Mm.
Basi akafungua Instagram, yake, kwa yeye akawa anashambulia Instagram, mimi nashambulia TikTok.
TikTok. Okay.
Unaelewa? Kwa mimi sasa bahati mbaya mimi nikawa na nguvu sana, mimi si nimeanza zamani.
Mm.
Kwa hiyo watu wakihitaji kuona, watu wakitaka kuona nani vimbwanga vya Doto wanaenda kwa Isa.
Umeanza zamani ndio. Na we nguvu yako ni TikTok kule. Mm. Okay. Ndio.
Kwa hiyo akafanya pale.
Kwa mle mle paka tukawa tunatangaza biashara. Unajua mara nyingi tunaifanya ofisini pale, anatania gari hili sijui acha ana kikoko cha embe hicho kia EST, umeelewa eh?
Mm.
Ile yote ni kuwashika sasa namna gani kutoka wanatupatia.
Ndio.
Namshukuru Mungu, baada tu ya miezi 6 aisee tayari tukawa tunajulikana sana, yani mtu ukizungumzia na biashara ikawa inafanyika vizuri sana.
Mnajulikana. Na kujulikana huku biashara pia ikawa inafanyika. Mm.
Kwambia kwenye biashara magari yanahitaji kujulikana. Kwa tukawa tunafanya biashara sana sana sana.
Kujulikane.
Mtu akianza Isa una gari gani ipo umeona?
Mm.
Kamfanya Doto amejulikana na mimi nikajulikana kwa namna kubwa. Na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mm.
Imekuwa yani tofauti na tulivyokuwa tunafikiria.
Mm.
Lakini unaona leo Doto amekuwa mkubwa sana.
Kweli kabisa kabisa.
Umeelewa eh? Mkubwa sana.
Mm.
Kwa mtu hapo ni ile kuna hapo kuna cha kujifunza. Mtu anaweza kuwa na mambo yako mazuri lakini umekaa naye ndani.
Ndio umetuliza tu ndani, ndio.
Hujui, lakini kumbe ukiyapeleka katika jamii, jamii na inapokea vizuri sana.
Inapokelewa vizuri. Na Doto amechangia kiwango gani biashara yako kukua?
Amechangia vikubwa kwa sababu unajua nimekwambia biashara inahitaji mtu ufahamike.
Mm. Mm.
Yeye ametoa maneno yale ambayo alikuwa anaona kama anatufurahisha.
Mm. Ndio.
Mimi nimeyachukua nimeyaweka kwenye mitandao ya kijamii.
Ikaenda.
Imenifanya yeye kwanza hapo unajua ina faida mbili.
Ndio.
Ina faida kwa Doto, ina faida kwangu mimi. Unaelewa? Leo hii Doto anapewa endorsement, analipwa milioni 30.
Mm, mm.
Umeelewa? Mimi sichukui hata shilingi 10.
Mm.
Umeelewa sijui? Ile ni faida ya nani?
Mm. Ya kwake yeye mwenyewe.
Ya kwake yeye, umeelewa?
Mm.
Lakini na mimi pia wateja wananitafuta, Isa tunataka gari hii, nauza, simpi hata shilingi 10. Umeona eh? Kwa kote upande zote tunafanya nini?
Ndio. Mtu aliniambia umemwajiri Doto ama?
Sasa Doto unajua watu wanashindwa kuelewa.
Mm.
Mimi Doto sio kwanza sio mfanyakazi wangu. Ni zaidi ya mshikaji, yani ule ushikaji unajua mshapitiliza eh?
Ah, okay. Mm, umekuwa kama ndugu sasa.
Umeelewa? Tumekuwa kama ndugu.
Mm.
Kinachopatikana tunakigawana.
Okay, ndio.
Lakini mimi sijamwajiri Doto, lakini mshikaji wangu anajua pale ndo nyumbani, anajua alipotokea.
Mm.
Kwa iko hivyo.
Na kuna wakati sasa tuseme biashara yako inazidi kukua. Moja ya mipango yako baada ya kuona sasa niwe na showroom yangu na magari unayo. Sasa hivi kwanza una magari mangapi sasa hivi kwenye showroom?
Sasa hivi tuna magari tu mengi. Kwa kifupi tuna magari haya madogo madogo karibia yote tuna.
Eh, hongera sana bwana.
Asante.
Na mpango ni unawaza nini? Kwa sababu nilivyozungumza na wewe kila wakati ni mtu wa kuwaza. Sasa hivi unawaza nini? Yes.
Mimi hapo ukiniuliza sasa hivi nawaza nini? Unajua mimi napenda sana maendeleo.
Mm.
Na nikishagaona moja nimefanikiwa, nataka nitoke moja niende nyingine.
Mm. Nyingine.
Katika vitu ninavyovipenda sana, ukiniuliza mimi sasa hivi nataka ni produce kitu chochote, yani niwe na kakiwanda kakuzalisha chochote kile.
Mm. Mm. Ndio.
Uajiri watu, kwa sababu mimi katika vitu ninavyopenda ni kuwa na watu. Mimi washikaji zangu timu, yani mimi napenda ule urafiki, naona ukiona mimi nacheka na kila mtu na kwa napenda hata nisaidie mtu huyu aweze.
Kuwa na watu. Mm.
Kwa kitu kikubwa ninachokiwaza akilini mwangu, lazima nitafute kakiwanda kokote kale kakuzalisha chochote.
Mm.
Sababu pale nadhani watu watapata ajira, lakini na mimi nitapata fedha nyingi zaidi na zaidi na zaidi.
Ili watu wapate ajira. Mm.
Unajua mwisho wa siku kiwanda ndo sehemu pekee mtu anakuwa bilionea.
Mm. Kabisa. Kuna mm.
Vitu vingine vyote tutafanya, lakini kiwanda ukianza kuproduce kitu, yani pale kama unatengeneza hela, ndo sehemu pekee ya mtu itakufanya uwe bilionea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho nachokiwaza sana akili yangu.
Kabisa. Hamwezi kuagiza magari yale yenyewe yenyewe bado haujafikiria pia?
Ukisema kuagiza magari yenyewe yenyewe maana yake ni nini?
Maana kwamba 0 kilomita kabisa, kitu manganyo kabisa.
Sasa sisi kwenye magari tumefanya kitu kimoja.
Mm.
Tumefanya kitu kimoja. Tulifanya research na tumeamua kuifanyia hiyo kazi.
Ndio.
Sisi tunadili na wale watu wa chini kabisa ambao ndo jamii ambao kila siku ipo.
Ah, watu wa chini.
Ushanifahamu? Ukizungumza gari la 0 kilomita ni zaidi ya milioni 200, 150, 300. Ushazungumza gari la 0 kilomita kwa Tanzania. La bei ya chini ni milioni 150, 120, 100.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Ukija kuangalia mahitaji ya Watanzania wanahitaji gari la milioni 100.
Mm.
Katika 100 unawapata 30, 70 wote wanataka magari ya 15, 10, 9, 8.
Nane ndio.
Umenielewa?
Mm.
Hicho ndio kitu cha kwanza. Na hii nimetoka nayo kutoka kwenye furniture. Umenielewa?
Okay, ndio.
Mimi nilidili na furniture za bei rahisi. Mimi sikudili na furniture ya matajiri. Nilidili na furniture ya bei anaitaka.
Mm. Ambayo hata yule ambaye ndo anaanza maisha anakuwa anaitaka.
Ndio nilichokidili. Kwa hiyo nilichotoka nacho hicho ndio nikaja nacho mpaka kwenye magari.
Mm. Magari. Mm.
Kwamba kwa sababu unapokuwa
Na uhitaji huu kwenye magari watu wa kawaida ni wengi sana.
wengi zaidi kuliko matajiri. Yaani wale mtu anataka gari milioni 100, 200 ni wachache sana.
Mm.
Lakini hao wenye kutaja gari milioni 10, 9, 8 wamejaa kibao. Kwa hiyo unajikuta kila siku unapata laki tano, milioni 8.
Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Tofauti na ungekuwa unauza gari tuna milioni 400, 300, 150. Ndio iko hivyo.